Praise the name of living God. Tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, asifiwe sana. Utukufu wote ni wake na sifa zote ni zake. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya tatu ya maombi yetu ya mfululizo ya kusimama na kuomba kinyume na kila kinachozuia riziki zetu za kila siku. Na within the past 2 days tumemuona sana Mungu akijibu watu. Naendelea kuwashukuru ambao mnatuma shuhuda zenu kwetu, na Mungu amekuwa ni mwema sana, amekuwa mwaminifu sana, na tumemuona mno mno kupita kawaida kwa namna ambavyo amehudumia watu. Na kama umesoma baadhi ya shuhuda tumeanza kupost, lakini na zingine tutaendelea kupost. Mungu amefungua watu, amerekebisha uchumi wa watu. Kuna watu ambao walikuwa pesa zao hazionekani, sasa wanaziona. Kuna vitu ambavyo wanaweza kuvifanya. Sasa leo ikiwa ni siku yetu ya tatu, kuna jambo ambalo Roho Mtakatifu alisema anataka tuliombee leo na tulifanye leo. Leo nataka tuombe kinyume na kila riziki zinazobadilishwa. Kuna watu unachokipata sicho unachostahili kukipata, umebadilishiwa. Kuna mtu uko kwenye mahusiano, wewe mwanaume sio wa kwako. Wa kwako yuko sehemu nyingine kabisa na amechukuliwa kichawi. Kuna mtu mwingine uchumi wako au hata watoto uliowazaa, unashangaa mbona na mitoto mijambazi, kumbe huyo mtoto sio mwenyewe. Wa kwako amefichwa mahali. Sasa leo siku yetu ya tatu, kabla tujaingia kwenye ibada ya wanawake, Roho Mtakatifu anataka akurejeshee ambacho ni cha kwako, akurejeshee hadi mwili ambao ni wako, hayo magonjwa sio stahiki yako, akurudishie mpaka hadhi ya mahusiano ambayo ni ya kwako, akurejeshee mpaka aina ya kazi ambayo ni ya kwako. Maana kuna watu unafanya kazi ya aibu mpaka huwezi kusema, mpaka unaona haya, kwa sababu wengine mpaka unauza mwili. Sasa unasema naanzaje huku natoka naenda nauza mwili, huku nakuja nasema nampenda Yesu. Leo chochote ulichobadilishiwa kinakaa sawa. Nataka tuende kwenye mistari fulani nikupeleke, alafu tuingie kwenye maombi, kwenye Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa 16 mpaka wa 27. Sitaweza kusoma hii story yote, lakini ukipata nafasi nataka usome. Kipindi ambacho Suleiman alikuwa amemuomba Mungu hekima. And baada ya kumuomba Mungu hekima inaletwa hii case mbele yake. Na ukisoma mistari yote inaelezea kulikuwa kuna wanawake wawili ambao walikuwa ni makahaba. Nao wanawake wawili wakaenda mbele za mfalme. Mwanamke mmoja akawa anasema kwamba huyu mwenzangu tunakaa naye nyumba moja. Halafu alizaa akiwa na huyu mwenzake akiwa nyumbani. Lakini siku tatu baadaye huyo mwanamke mwingine wa pili naye anazaa. Sasa kwa sababu alikuwa wako wenyewe wawili na hakukuwa na mtu, usiku mtoto wa mwanamke mmoja akafa. Nisikize kwa makini sana. Na alikufa kwa sababu alikuwa amemlalia. Neno la Mungu linasema alivyoona mwanae amekufa akaondoka usiku ule ule akaenda akachukua mtoto wa mwenzake ambaye alikuwa ni mzima, akamweka kwake, akamchukua yule wa kwake aliyekufa akamwekea mwenzie. Sasa alipoamka asubuhi, mama ambaye anashangaa mwanae ya kwamba hayupo, anasema akamweka kifuani mtoto wake. Akashangaa, mbona naangalia nimnyonyeshe mtoto wangu nakuta mwanangu amekufa. Lakini anasema tena, nikaangalia huyu mwanangu amekufa, maanake ya kuangalia mara moja. Alipoangalia for the second time akagundua hapana, huyu sio mwanangu niliyemzaa. Ndio yule mwanamke mwingine sasa wa pili akasema hapana, huyu mimi ni mwanangu. Maanake ilileta taharuki, wanakaa wawili. Huyu anasema sio mtoto wangu, aliyekufa ni wa kwako. Yule mwingine anasema huyu sio mtoto wangu, aliyekufa ni wa kwako. Neno la Mungu linasema mfalme akawatazama sana wale wanawake, kwa sababu vurugu ilikuwa ni kubwa na walikuwa wenyewe wawili, kwa hiyo hakuna shahidi mwingine wa kusema mtoto wa nani ni wa nani. Ni kama ambavyo wewe kwenye maisha yako kuna vitu vingine unaangalia, unajua kabisa hii sio stahiki yangu, mimi kuteswa kwenye mahusiano sio stahiki yangu, kuna kitu hakiko sawa. Lakini kwa sababu unajiona uko peke yako na hamna mtu mwingine wa kumuelezea, unabaki unagugumia nalo moyoni. Unashangaa kazini, unajua kabisa mimi hii sio kazi yangu, huu sio mshahara ninaotakiwa kulipwa. Mungu amekupeleka shule, unashangaa unalipwa kidogo. Mwingine unafanya kazi kwa bidii, unashangaa unalipwa kidogo. Unajua kabisa hii sio stahiki yangu, lakini hauna la kufanya. Sasa Yesu amesimama hapo katikati, na yeye leo anaenda kufanya maamuzi kati yako wewe na nguvu za giza ambazo zimemuiba mtoto wako, zimeiba riziki yako, zimeiba kazi yako, zimeiba afya yako. Unatazama kuna watu wanaumwa magonjwa hata hospitali hawaelewi wanaumwa nini. Unaumwa vitu mpaka mwenyewe unajiuliza nimemkosea Mungu nini? Jinsi ambavyo huo ugonjwa unakuuma. Neno la Mungu linasema mfalme akasema, nileteeni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Kulikuwa na namna rahisi sana ya kujua Ya kwamba huyu nani ambaye ni mwanae yuko hai na nani ni mwanae amekufa. Unamwona mfalme anaagiza, anasema nileteeni upanga. Neno la Mungu linasema neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Manake leo kwa neno la Mungu ambalo mimi Mungu amenipa neema kulitamka, litagawanya ukweli na uongo. Leo hii litagawanya riski na hasara. Leo hii litakupa riski kwenye mahusiano na hasara uliokuwa unaipata. Vitagawanyika na kila mtu atajua Mungu ameingilia kesi yako katikati. Neno la Mungu linasema, akasema nileteni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake, sikiliza, akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimuonea mtoto wake huruma. Akasema, ee bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Shetani hawezi kukuonea huruma kwenye eneo lolote ambalo unapitia na ni gumu kwako. Ndo maana anakunyanyasa vibaya mno. Ndo maana anakula riziki zako. Ndo maana wewe ulisema unataka ufungue biashara location hii, hauelewi saa ngapi mtu alikuja akafungua pale, unashangaa umebadilishiwa umeenda location nyingine. Na wewe unasema oh, basi tu mimi namshukuru Mungu. No, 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 no. Kuna vitu sio vya kumshukuru Mungu. Kuna vitu unatakiwa upeleke kesi mbele za Mungu. Mungu anyanyue upanga, upanga ugawanye. Ijulikane wewe haki yako ni ipi. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ndio siku ambayo watu wataenda kuona uhalisia wa miili yao. Kuna mtu mwingine ambaye alikuwa anafikiri ndio ngozi yake, kumbe ilishaharibika, shetani alishakaa. Mwingine alikuwa anafikiri anatakiwa ale chakula mara moja kwa siku kwa sababu hana hela ya kula hata mara mbili. Mwingine alifikiri kuteswa na baby daddy ndio stahiki yake. No, maisha yako yalibadilishwa. Na leo tuko mbele ya mfalme wa wafalme ambaye atakaposema nileteni upanga, manake ule upanga utaweka uhalisia wa mambo mezani. Sasa nataka baada ya haya maneno twende tukaombe. Ni nini ambacho ukikitazama unaona hichi sio haki yangu? Ni nini ambacho ukikitazama unaona hichi sio stahiki yangu? Unaona kabisa nimeonewa, this is not what I deserve. Nataka tuende mbele za Mungu muda huu, tukamwambie Bwana Yesu ya kwamba chochote kilichobadilishwa na nimepewa riski ambayo sio yangu, nimepewa tumbo la uzazi ambalo sio langu, na kwambia kuna vitu vya ajabu vitatokea baada ya haya maombi. Kuna watu mtapigiwa simu na watu wakiwaambia njoo uje uchukue duka lako, na uelewi lini lilikuwa la kwake. Nakwambia kuna watu mtambua njoo nataka nikulipe hela yako unayonidai, utashangaa lini ulikuwa unamdai, kwa sababu ulimfanyia kazi na akakupumbaza. Hakukupa stahili yako. Ulipewa 200,000 wakati ulistahili 1,000,000. Ulipewa 800,000 wakati ulistahili 1,000,000. Yoyote aliyechukua kitu chako akakibadilisha kikawa cha kwake, popote alipo muda huu hatapata amani mpaka kirudishe. Yoyote aliyekudhalilisha akaondoka na mali yako hatapata amani mpaka kirudishe. Kama ambavyo yule mwanamke alizalilika mbele ya mfalme, ndio huyo ambaye ana riziki yako atakavyoenda kuaibika leo. Chochote, iwe ni watoto walibadilishiwa, watarudishwa na utakuwa na watoto walio bora. Wengine ni mirija yao imetolewa, imewekwa mirija mibovu. Wengine ni wanaume zao wametengenezwa ovyo, wameingizwa mashetani ambayo yanasababisha wanywe walewe. Wengine hawalei familia zao, wengine wamejaa ufuska, wengine wamekuwa waongo, wengine wamekuwa ni wezi, wengine ni majambazi yasiyoshikika. Leo hii kwenye haya maombi vitu vyote vinaenda kubadilishwa. Riziki yako itakuwa ya kwako, riziki yako utaishika kwa mikono yako, riziki yako itakufata popote utakapokuwa, na chochote kilichotumika kubadilisha leo kinakufa. Leo kinakuachia. Sasa nataka ukae sehemu ambayo tutaomba vizuri. Ukikaa sehemu ambayo unaweza ukaomba, nyosha mkono wako mmoja juu. Hata kama uko sehemu ambayo ni kwenye gari, na kushauri upake, kwa sababu nguvu za Mungu zisije zikakufunika au ukapata shida ya nguvu za giza. Kwa hiyo kama unaendesha tu na unaona kabisa uko comfortable, unaweza ukaomba, omba. Lakini kwa usalama zaidi, just park a little bit and pray with me. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako, mfalme wa amani, ambao umewapa neema kutusikiliza dunia nzima. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu, tuko kwenye mwezi ambao ni mwezi wa kupata riziki zetu kwenye kila eneo. Lakini Mungu, sawa na neno lako tulilolisoma, yule mwanamke alipoona mwanae amekufa, alimbadilishia mwenzie, akampa aliyekufa, yeye akabaki na aliye hai. Mungu, kuna watu ambao riziki zao zimebadilishwa.
Walitakiwa wawe na A wamepewa B, walitakiwa wawe na B wamepewa Z. Katika jina la Yesu Kristo nasimama kinyume na kila aina ya matumbo ya uzazi ambayo yameibiwa na yameenda kufanyiwa vitu vingine. Hivi ninavyoongea kuna msichana umepiga yowe kubwa sana. Katika jina la Yesu Kristo yamewekwa matumbo ambayo yanasababisha endometriosis, imewekwa mfumo wa uzazi ambao umeleta PID, fungus zilizopitiliza zisizopona. In the mighty name of Jesus nabadilisha, naweka uzima, naweka afya in the mighty name of Jesus. Chochote kwenye mwili wako, kwenye mfumo mzima wa uzazi, Wengine ni mpaka discharge zao. Utashangaa unaanza kutoka discharge ya kipepo hapa sasa hivi ninavyoongea. Kuna vitu vitaanza kuvuja. Wengine umekuwa ni eneo la kutunzia damu miezi na miezi, damu haikatiki. Katika jina la Yesu, chochote kinachotoka kwenye mfumo wako wa uzazi na umebadilishiwa, sicho hicho. Riziki yako ni kuwa mwanamke aliyekamilika, mwanamke ambaye ni mzima. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, ninatamka mfumo wako wa uzazi unakaa sawa, mayai yako halisi yanarudishwa, mirija yako halisi inarudishwa right now, tumbo lako la uzazi linarudishwa right now, ovari zako zote zinakaa sawa. Hiyo tumbo la uzazi ambalo amesema limeharibika, huwezi kubeba mimba, natamka uzima. Wale wengine ambao walikuwa hauna kabisa tumbo, nalirudisha, maanake walilichukua wakaenda kufanyia vitu vyao. Natamka kinyume na kila mauvimbe yaliyoko kwenye tumbo, mauvimbe yote yanatoweka kuanzia sasa, maanake hajaumbwa akiwa na mauvimbe. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kila mwanamke ambaye anapata miscarriage na hilo tumbo linachukuliwa, wanaenda kula hao watoto, natamka kuanzia sasa, wewe uliye na mimba na wewe unayetafuta mtoto, you shall never encounter miscarriage again in the mighty name of Jesus. Natamka watoto wako watazaliwa wakiwa wametimia siku, watazaliwa wakiwa kamili, watazaliwa wakiwa wamekamilika kwenye viungo vyao vyote. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Chochote kwenye mwili wako kilichobadilishwa na kirejesha kuanzia sasa. Mapafu na yarejesha, mgongo na urejesha, maini na yarejesha, macho yako yaliyobadilishwa ninayarejesha, masikio yako ninayarejesha. Chochote kilichokuwa kinakuuma kwenye mwili wako na kirejesha kuanzia sasa. Riziki yako ni kuwa na afya. Natamka afya kwenye kila eneo la mwili wako. Natamka afya kuanzia kwenye nywele. Ninaona kuna mtu ana shida ya vitiligo, sijui ni nini, nasikia neno vitiligo, vitiligo toka kwenye mwili wake. Mwingine unababuka ngozi kama umeungua, hiyo ngozi inatakasika kuanzia sasa. Mwingine una ukoma kwenye vidole, katika jina la Yesu ukoma wako unaondoka. Huo ukoma kwenye vidole vyako unaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya kila mtu ambaye amepata mchumba au mwanamume, na yule mwanaume amebadilishwa, amekuwa ni mwanaume wa pombe, amebadilishwa, amekuwa ni mwanaume wa sigara, amebadilishwa, amekuwa ni mwanaume mwenye ubahili. Ninasimama kinyume na kila nguvu za giza ambazo zimeiba uhai wa huyo mwanaume. In the mighty name of Jesus, I speak life in the mighty name of Jesus. Riziki ya huyo mwanaume ni kuwa sawa, riziki ya huyo mwanaume ni kupona, riziki ya huyo mwanaume ni kuto kupata shida yoyote akiwa kwenye hiyo nyumba. Natamka atatoa matumizi, natamka atarudi kwa wakati, na aliyekimbia ninatamka anakurudia, iwe alikuwa ni mchumba wako au ni mume wako, na alikuwa ni stahiki yako, anarudi. Walichokibadilisha kwamba usiolewe au ndoa yako iwe ngumu hakitakuwa, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo nasimama kinyume na kila waganga na washirikina ambao kazi yao ni kubadilisha vitu vya watu. Watu wanaenda kule wanaiba nyota za watu, wanaenda kule wanaiba vibali vya watu. Katika jina la Yesu natamka mtakuwa mahayawani in the mighty name of Jesus. Mtakuwa machizi, labda mtubu kuanzia muda huu. Mganga yoyote uliyeshiriki kubadilisha kitu cha mtu yoyote, natamka hukumu juu yako, natamka hukumu juu yako, natamka utapigwa na wazimu. Natamka hiyo kazi haitakulipa kuanzia sasa, na utasarenda mbele za Kristo, na utasarenda mbele za Kristo. Natamka huo uganga unaacha kuanzia sasa, kwa sababu si sawa. Natamka huo ushirikina unaacha kuanzia sasa. Yoyote ulienda kuloga mwenzio, in the mighty name of Jesus, natamka huo ushirikina kinyume Na kila uliyemloga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, natamka maisha yao ya kila siku yaliyobadilishwa. Wengine wakiamka wanashinda na njaa, narudisha siku zao. Wale walozi wa siku, wale wachawi wa siku, ninakukata kuanzia sasa, ninakukata kuanzia sasa. Wale ambao wanarusha mishale mchana ili wawapige na waibe riziki zao, ninatamka kinyume na wao in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila tabia chafu ambazo wamebadilishiwa, tabia za ujeuri, tabia za hasira, ninaona roho ya simba ikiwa inainuka ndani ya mtu. Wewe simba, toka kuanzia sasa. Hiyo hasira ambayo imekufanya mtu yoyote asiwe karibu na wewe. Ninaona pia tabia ya uchangudoa ambao umejaribu kuacha umeshindwa, ninaikata kuanzia sasa. Wengine ni ulesbian, wewe huyo sio wewe. Mungu alikuumba wa kike na unastahili kupata vitu vya kike, na Mungu alikuumba wa kiume, unastahili kubaki kuwa wa kiume. In the mighty name of Jesus Christ, ninakata hizo tabia zote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakata hivyo vitu vyote kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kimebadilishwa, ninavyoendelea kuomba na wewe kitaje. Kama unajua kabisa hiyo ngozi sio yako, mwambie, weka mkono kwenye ngozi. Mwingine unajua mshahara sio wa kwako, ninaukataa, naleta mshahara ambao ni wa kwako. Mwingine unajua wateja wanaokuja ni wachache na kwa jirani yako wanaenda wengi, na jirani yako anavuta watu wako. Katika jina la Yesu naleta stahiki yako kwenye wateja in the mighty name of Jesus. Mwingine ulikuwa na tabia ya kusave, ghafla hauwezi tena kusave. In the mighty name of Jesus Christ, ninatamka kwamba kuanzia sasa utasave. Sasa chochote kilichotumika kwa ajili ya kubadilisha maisha yako, iwe ni ndoto za kipepo, iwe ni ndoto za kipepo, katika jina la Yesu Kristo ninazikataa kuanzia sasa. Majini mahaba ninakuondoa kuanzia sasa. Huna nafasi kwenye maisha yake tena, hautabadilisha maisha yake tena. Nasema popote ulipo na unasikia sauti yangu, toka in the mighty name of Jesus. Ninaona kuna maneno yaliyoandikwa na yakafukiwa chini. Ninatamka kwamba kila maneno yaliyotamkwa kinyume na wewe kupokea riziki yako ambayo ni stahiki yako yanafutika in the mighty name of Jesus. Mavitu yote walioyachimbia ili waibe, wakupe kitu ambacho sio chako, mimea yote mibaya katika jina la Yesu Kristo. Ninaona kuna placenta inatoka kwenye eneo kama madhabahu, nili placenta limekaa kama linyama hivi ninavyoongea. Kuna mtu anaanza kusikia unaumwa tumbo lako la uzazi. Katika jina la Yesu Kristo ninaifuta hiyo placenta iliyotumika kipepo in the mighty name of Jesus. Kila mazindiko walioyafanya ili wakuibie ninayafuta kuanzia sasa, waliofanya asubuhi, walioyafanya mchana na walioyafanya usiku, in the mighty name of Jesus. Kila madhabahu za kipepo za kifamilia ambazo mashetani yanachukua maisha yako na yanakupa maisha ambayo sio yenyewe, maisha ya madeni, maisha ya kukosea, maisha ya kukataliwa, hauna kibali popote unapoenda. Ninaondoa hiyo amri iliyotamkwa juu yako, ninafuta hizo alama za kipepo kwenye hiyo mikono in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila uchawi uliofanywa na wakakufungia mema, wakafungua mabaya ya kufate wewe, manake wanasema mabaya ndio stahiki yako. Ninafunga mabaya na ruhusu yale mema yarudi katika jina la Yesu Kristo. Kila walipoenda kuweka jina lako, iwe ni kwenye mamiti, iwe ni njia panda, iwe ni makaburini, iwe ni kwenye mito mikubwa, iwe ni kwenye mabonde, iwe ni kwenye mimea au mashamba, katika jina la Yesu, iwe ni kwenye misonge yoyote, nafuta hilo jina lako, nikitamka kwamba wewe unastahili riziki yako, nikitamka kwamba wewe unastahili kufanikiwa, nikitamka kwamba kila nyumba ambayo imewekewa alama ya kwamba watu wa mji huu watakuwa maskini, nafuta hizo alama. Watu wa mji huu hawataolewa, nafuta hizo alama. Watu wa mji huu hawatazaa, nafuta hizo alama. Nafuta alama kwenye nyumba, nafuta alama kwenye ardhi, nafuta alama kwenye mbingu, nafuta alama kwenye mabonde na milima na kila kitu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka kuanzia sasa ya kwamba maisha yako yatakuwa ya kwako, hautabadilishiwa tena, in the mighty name of Jesus. Kila kilichobadilisha maisha yako ninatamka kinabadilishwa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Minguvu yote ya giza, iwe ni waganga wachawi, iwe ni viumbe mimea, iwe ni madhabahu za kipepo, hazitakushinda tena. Hivi ninavyoongea, kuna mtu unasikia haja kutapika, maana kuna vitu alikuwa ameweka ndani yako. Katika jina la Yesu Kristo, chochote walichokiwa wamekiweka ndani yako kimazingaombwe, Eneo lolote natamka kitoke sasa hivi. Kitoke iwe kwa haja kubwa, kitoke kwa kutapika, kitoke kwa haja ndogo, lakini hakuna kinachobaki. Wadudu walioweka kwenye mwili wako wanatoka, vinyamanyama walivyoweka vinatoka, yawe ni mabetri, yawe ni makufuli, chochote walichokiweka kwenye mwili wako, katika jina la Yesu Kristo ninatamka kinatoka kuanzia sasa. In the mighty name of Jesus, I speak that you shall live your life in the mighty name of Jesus. Kuna mtu nakuona unafanya kazi benki na umekuwa unapata loss mara kwa mara, katika jina la Yesu natamka kuanzia sasa maisha yako hapo kazini yatakuwa mepesi, kwa sababu kilichokuwa kinakupa hasara kimekufa, kilichokuwa kinakupa hasara kimekufa, kilichokuwa kinakupa shida kimekufa, kilichokuwa kinakufanya uhisi kwamba maisha yako ni mabaya kimeondolewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, ninatamka ya kwamba kuanzia sasa watoto wako watapata stahiki yao, watapokea vitu vyao vyote ambavyo wanatakiwa kuvipokea. Watakuwa na maisha ambayo umewatengenezea pale ulipokufa msalabani. Natamka ya kwamba utajiri utakuwa juu yao, wokovu utakuwa juu yao, afya itakuwa juu yao, riziki zao zote watazipokea kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Sasa nataka uchukue dakika moja kumwambia Bwana Yesu asante. Na kama ulikuwa unaumwa eneo lolote, chunguza. Kama ulikuwa na uvimbe, gusa, utagundua ule uvimbe umeondoka. Kama kuna kitu kilikuwa kimevimba, utagundua hakipo. Ulikuwa huwezi kutembea, anza kutembea. Ulikuwa huoni, anza kuona. Chochote ambacho kilikuwa kinaonekana hakiwezekani, yale yalikuwa sio wewe. Wewe ni mzima, wewe una afya. Utaona hadi ngozi yako imeanza kubadilika. Muda huu sasa, wakati tunaendelea kujichunguza, nataka usogee karibu na mlango ili tuombe, tufunge milango yote ya nguvu za giza na tufungue milango ya Kristo, ili ile stahiki yako inayotakiwa kupita ipite kwa kishindo na ukawe mshindi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtoto wako ambaye amesogea kwenye huu mlango. In the mighty name of Jesus Christ, nanyunyiza damu ya Yesu nikifunga milango yote ya kipepo na nikifungulia malango yako ili amletee riziki zake katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza hazitapita tena kuingia kwenye nyumba, kwenye mlango wowote wa kipepo. Lakini Mungu atafanikiwa asubuhi, atafanikiwa mchana na atafanikiwa usiku. Neno lako linasema katikati ya ukiwa ulisema let there be light. Nami Mungu natamka nuru kwenye hii nyumba. Riziki yao ikaje kwa sababu nuru imeingia kwenye hii nyumba. Nguvu za giza zozote ambazo zilikuwa zimeshaingia na zikajificha, natamka nuru iziweke wazi na zipigwe kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku yetu ya mwisho ya maombi. Na mimi naitwa Minister Mocky, natoka kwenye huduma Heart of Worship Ministries, na unaweza ukatutumia ushuhuda wako, au kama una kitu chochote ambacho unataka tukuombee au unataka kuokoka, tutafute kwenye namba 0717 047 067. Lakini unaweza ukaangalia kwenye social media handles zetu ambapo tuna ratiba zote za kwa ajili ya ibada zetu ambazo zinaendelea online na ambazo tunafanya kwenye eneo letu la ibada pale Kiramu kwa sasa. Unaweza ukaangalia Minister Mocky kwenye Instagram na kwenye YouTube, lakini Mocky Abraham Mkonoki kwenye Facebook. Kwa hivyo ninakushukuru sana kwa kusikiliza maombi. Ninaomba uwaambie na watu wengine kwa habari hizi nzuri, share na sisi ushuhuda wako, lakini natamani nikuone kwenye ibada yetu ya nusu mwezi ambayo inafanyika tarehe 26 mwezi huu pale Kiramu. Ukienda kwenye social media handles zetu utaona maelekezo yote. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze na akupe riziki yako leo. In Jesus name, amen.